Hapa nijigonge mwenyewe. Mimi kenye nataka niseme, walimu inafaa waheshimiwe. Hao walimu na madaktari na polisi wetu inafaa waheshimiwe. Hata polisi wetu tunawalaumu Mungu bure. Ndio wanapewa tu order. Maskari wengine ni wangwana. Ndio tu wengine wanabidi wafuate tu sheria sababu nini wapate kufuata order sababu ni kazi wako. Wakosa kufuata hiyo order, unapata kazi imeisha. Na unajua Kenya yetu kupata tena kazi ni ngumu. Tunasema polisi waheshimiwe, wapewe mshahara mzuri. Pia madaktari pia wapewe mshahara mzuri. Alafu pia walimu. Unajua Kenya hii yetu si kila wakati tukue tuko maandamano, maandamano. Ati mpaka ufanye maandamano watu waumie, wengine washikwe, wengine wakufe, ati ndio sasa serikali isikie. Hiyo ujinga inafaa tuachane nayo. Tutumie tu akili, tusaidie tu, tufuate tu vile walimu wanasema, vile madaktari wanasema, vile polisi wengine wanasema. Polisi wengine wanaumia tu lakini hawezi sema sababu ni kitu waliapa, unaona? Tujaribu kuwasikiza tafadhali. Mimi ndio naweza omba hiyo tu bana hiyo. Hivyo hivyo tu. First story ya kuendaenda kwa barabara hivi kila wakati si poa walai. Inabore.